إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله أن نكون من أهل النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi alhaqu tabaraka wa ta'ala sambamba na kumsalia nabii wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Al-amru al-awwal, usi nafsi wa usi anfusakum bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala, fa innahu kad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza naihusia nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi zenu katika amru adhim, jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna jambo lolote ambalo litakalo tuweka sisi salama mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala bifili awamirihi, kwa kufanya na kutekeleza maamrisho yake, sambamba na kukatazika na makatazo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kulazimiana na sunna za mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Ayuha an-nasu ibadallah, inna a'dhama ma yuta'allamu huwa tauhidullah tabaraka wa ta'ala, li'annahu aslu ad-dini wa asasu an-najati yawm al-qiyamah. Ndugu zangu katika imani, jambo adhim na kubwa ambalo linalosomwa na ambalo inatakikana sisi tukupie ni jambo la tauhid, kusoma tauhidi, kujua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kujua tamko la shahada linahukumilia mambo gani, ili tuweze kuhakik ule Uislamu katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lakini pia alipomwambia nabii wake Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika.
Aya hizi mbili zimebeba ujumbe adhima na ni kaida za msingi kabisa katika maisha yetu ya duniani. Na maisha hayo au laiti kama tutaishi kwa mujibu wa aya hizi, maisha yetu yatakuwa na saada fi dunya wal akhirah. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea malengo ya kumuumba mwanadamu na kumleta duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malengo ya kuletwa sisi hapa duniani ni ili tumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jambo jingine. Lakini pia akamwamuru na kumwambia Nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jua, fahamu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Baada ya hapo ndo akamwamuru mambo mengine ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ukitizama hizi aya kwa jicho la mazingatio, utaona kwamba aya hizi zimebeba ufaulu wa mwanadamu fi hayatihi ad-dunyawiyya, lakini kadhalika na huko akhera ambapo ataelekea baada ya maisha haya ya dunia, kwani atakuwa amemjua Allah subhanahu wa ta'ala, amemfahamu Mola wake subhanahu wa ta'ala, amefahamu tamko hili la shahada linahukumilia mambo gani na ni mambo gani ambayo inampasa yeye kuyafanya hapa duniani. La shaka kwamba ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ataacha kuabudia mizimu, ataacha kwenda kuomba wafu waliozikwa katika makaburi, ataacha kuitakidi baraka za masharifu, ataacha kufunga safari katika miji yake kwenda katika miji mingine kwa sababu ya makaburi. Ayuha nasu ibadallah, min fadli taallumi tauhidi, miongoni mwa fadhila na ubora wa kusoma tauhid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumjua na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpekeshea ibada, annahu sababu linnajati min ashirki. Kuisoma tauhid ni sababu itakayotupelekea sisi wanadamu kuongoka na kuokolewa kutokamana na ushirikina. Tutakapoijua tauhid tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tutakapoijua tauhid hatutoelekeza matatizo yetu na shida zetu kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kwa sababu tutajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye anaendesha majambo ya waja, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye anapasa kuabudiwa duna masiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema Luqman alayhi salam kumwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe mtoto wangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala kimnukuu Luqman alayhi salam alipokuwa akimwambia mwanaye kwamba ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika huo ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wewe unajalia ibada hiyo ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala unaipeleka kwa kiumbe asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dhulma, na dhulma hiyo unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni min a'zamil balaya, Miongoni mwa mabalaa yaliyokuwa makubwa ni mtu kufanya ashirku billahi tabaraka wa taala. Kwa hakika utakuwa umemdhulumu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hii tunajifunza ya kuwa ni wajibu juu ya kila kiongozi wa familia, baba, ni wajibu aingize tauhid kwa familia yake. Lazima uhakikishe familia yako wanasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kipaumbele chako kiwe ni kuwafunza familia yako dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sasa mimi na wewe ni nani? La shaka kwamba inatakikana katika familia zetu tuhimize tauhid na kuwafundisha wenetu tauhid, ili tusije tukaondoka duniani tukaacha mabalaa kwa wao, wakazama katika ushirikina na wakafanya mambo ya kishirikina kwa sababu hawana ilmu, hawana utambuzi wa kumjua Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wakipata shida watakuja katika kaburi lako, au wajukuu zako watakuja katika kaburi lako, kwa sababu wewe haukuhimiza wao kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuisoma tauhid na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kila kiongozi wa familia, baba na wale ambao umewasimamia walioko chini yako, kuhakikisha wanaisoma tauhid. Watu wema walikuwa wakiwahusia na kuwapa miongozo mbalimbali watoto wao, kama ambavyo tunavyoona Luqman alayhi salam alipomwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, kwani kwa hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Kama ilivyokuwa haifai Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenzake, na hata sio kwa Muislamu, basi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana. Waqala Allah ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo na amri kutoka kwake kwa muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, mahma kana, kwamba wewe zile shida zako ulizokuwa nazo hata zikiwa kubwa kiasi gani, katika matatizo yaliyokukumba, maradhi, maisha yako ni magumu, unapitia tabu mbalimbali, una mazonge mbalimbali katika familia yako, mwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende kwa sharifu, usiende kwa shekhe miongoni mwa mashekhe ambao unaona kwamba wanaweza wakakutatulia matatizo yako kwa sababu ya ule ushekhe wake aliokuwa nao. Mwelekezee shida zako Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Simama usiku, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, nyanyua mikono yako kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anateremka. Sema naye, mwambie matatizo yako na majanga yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea. Na wala usiegemeze matatizo yako kwa vinyamkera na kwa wachawi na kwa waganga. Ayuha nasu ibadallah, al-Imam al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema kwamba at-tauhid huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada. Tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, kwa maana kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwafunge watoto wako shanga, usiwafunge watoto wako matambara kwa kuona kwamba shanga hizo zinaweza Kumuondoshea yale maradhi aliyokuwa nayo. Egemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najua kwamba matatizo yote na raha zote min indillahi tabaraka wa ta'ala, na yeye ndio ambaye, kwa sababu ni Al-Aziz, ndio ana nguvu na ndio mshindi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye mwenye uwezo wa kutuondoshea matatizo yetu. Tubu ila Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mabuthi rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, nakuhusieni kumcha Allah pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kuna saada fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Na tukiondoka hapa duniani tutaondoka hali ya kuwa sisi tumeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fadhila zilizokuwa adhimu za kuisoma tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu lidukhuli aljanna. Tauhidi ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka kila mwanadamu na Muislamu mwenye akili timamu ana raghba ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi ukaipata isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na masharti ya kukubaliwa dua zetu na matendo yetu ni al-ikhlas wal mutaba'ah. Kwa maana ni tuhakikishe tunapokuwa tunaswali, tunapokuwa tunatoa sadaka, tunapokuwa tunatoa zaka, tunapokuwa tunafanya ibada ya haji, tunapokuwa tunafanya ibada mbalimbali za kuhudumia familia yako, hakikisha unafanya kwa ikhlas, unamuelekezea yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usitekeleza ibada kwa sum'a au ili utajwe au ili uonekane wewe ni mtoaji. Inatakikana unapofanya ibada umuelekezee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, man mata, yeyote atakayekufa akaondoka duniani, wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yeyote yule ambaye atakayeishi duniani akatamka shahada au akazaliwa katika Uislamu kisha akaishi kwa mujibu wa tauhid, akampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na akafa katika tauhid, basi mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, at-tauhidu, tauhid ni jambo adhimu sana, ingawa Waislamu wengi la yaarifuna dhalik, hawajui hilo na wanaona kwamba kuja misikitini, kutembelea katika durusi mbalimbali na kusoma katika kila wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Kama wewe nafasi yako una muda wa usiku tu, basi tafuta mtu akusomesha huo usiku, walau dakika 5 dakika 10, akufundisha hata neno moja tu la Allah subhanahu wa ta'ala au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwani kufanya hivyo ndio kuna kheri na wewe, na wala usione kwamba kufanya hivyo ni kuchelewa, ukaipa dunia yako muhimu uliokuwa mkubwa. Lakini lau kwamba utatafakari wale ambao wameondoka hapa duniani, jana ulikuwa nao, juzi ulikuwa nao, na walikuwa ni wazima wa afya, pengine wewe unaumwa kuliko yeye, lakini huyo akaondoka akatangulia akakuacha wewe.
Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ili tushikamane na tauhid, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na mwisho wa siku tukaingia katika pepo yake. Katika mujtamaa wetu na mazingira yetu ambayo tunaishi, kwa sababu ya watu wengi kukosa tauhid, utaona kwamba zinapokuwa zinazuka taharuki mbalimbali katika jamii, mfano taharuki ambazo zilikuwa zikiendelea katika masiku hapa ya hapa nyuma, kwamba mtu akishikwa bega kuna kiungo kinapotea. Hizi ni taharuki, lakini asili yake ni ashirk. Na wengine kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo, kwa sababu ya ukosefu wa tauhid, wakawa wanafunga pini katika mikono yao, na wengine wakawa wanafunga shanga, wengine wanafunga ndulele na vitu mbalimbali ambavyo kwa wanavifunga. Yote hayo ni kwa sababu ya ukosefu wa tauhid. Lau wangejua kwamba umuhimu wa tauhid na wakasoma tauhid, wala hawawezi kutatizwa na mihemko ya watu na mabalaa ambayo watu wanazua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wale ambao walioamini na wakao hawajafanya dhulma, hao ndio ambao watakuwa katika hali ya amani, na hao ndio ambao watakuwa katika uongofu. Kwa maana ya kuwa utakapokosa tauhid utakuwa hauna utulivu wa moyo wako, na ukikosa utulivu wa moyo ndio pale ambapo kila matukio yanapozuka yanakuendesha na utatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuabudu vingine visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kukosa tawakkul, kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tauhidi inarithisha al-khashya, watu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mihemko lakini pia na mabalaa ambayo yanazuka katika ulimwengu kwa sababu ya ukosefu wa tauhid yangelipungua au yangeliondoka kabisa, ingekuwa sisi tutaamua kwamba tutaishi na tauhid ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, Allah ataingiza utulivu katika nafsi zetu. Watu wanauawa dhulman kwa sababu tu ya mihemko na kwa sababu ya taharuki ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Ndugu zangu katika imani, tuhakiki tauhidi katika maisha yetu ili tupate saada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wala hawakuamrishwa isipokuwa walichoamrishwa wao ni wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake. Lakini pia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Epukana na kufanya matendo ambayo yatakayokuwa hayapo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ashirk na matendo mbalimbali ya uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hayo utarudishiwa mwenyewe, hayatakuwa yenye kufaa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ishfi mardana wa marda almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake yaliyokuwa mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe amani ya nchi yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika khairi na taa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho kabisa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.